Ndugu zangu, nafikiri mnanifahamu au sio? Mnanifahamu eh? Kwa hiyo sihitaji kujitambulisha, sawa? Hapana, hapana, hapana. Kuna mambo muhimu zaidi ya kutumia na muda nilionao kuliko kuwaambieni mimi ni nani wakati najua wote mnanifahamu, au sio? Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Kibakwe, na jana ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja wilaya yenu ya Mpwapwa kwa barabara. Nilikuja mara moja tu miaka 9 iliyopita wakati wa uchaguzi mkuu wa 2015. Nilikuja na marehemu Mzee Edward Lowassa akiwa mgombea urais. Kwa hiyo nikisema wilaya ya Mpwapwa sifahamu kabisa, nitakuwa sikosei sana. Nitakuwa sikosei sana. Nikisema Kibakwe sifahamu kabisa, vile vile nitakuwa sikosei sana, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenu. Lakini pamoja na kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuja kwenu, nafikiri kuna mambo ambayo hata bila kuniambia tu, hata bila nyie kuniambia, nafahamu kuna mambo yanayowatatizeni ambayo hata msiponiambia najua yapo na yafahamu. Mnanisikia? Mmesema masuala ya matatizo ya maji kwenye kijiji anachotoka George Simbachawene, bilioni 4 ya mradi wa maji imeliwa, lakini maji hakuna, au sio? Sina hakika kama mmezungumza matatizo ya elimu, lakini najua nikiwaulizeni hali ya shule wanakosoma watoto wenu ikoje, wote mtaniambia hali ni mbaya. Mtaniambia madawati hayatoshi, mtaniambia walimu hawatoshi, mtaniambia nyumba za walimu hazitoshi, mtaniambia shida nyingi. Nikiwaulizeni habari ya afya, vile vile mtaniambia hivyo hivyo. Ukienda hospitali hata kama una bima, utaambiwa toa 10,000 kwanza. Na ukishatoa 10,000 ukamwona daktari wakakuandikia andikia vitu pale, watakwambia nenda pale kanunue dawa. Na kama mama anaenda kujifungua ataambiwa leta gauze, leta nini, leta nini, leta mpira, na yote inataka utoe hela, au sio? Hamjayasema, lakini najua yapo. Barabara nimeiona mwenyewe, sawa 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 sawa. Ninajua hamjasema, lakini najua hivi, ukiwa na mtoto wa shule huko duniani wanasema hivi, tumefuta ada za shule, au sio? Ada ya shule si huwa 20,000? Wamefuta 20,000 ya ada, au sio? Ni jambo jema, au nakosea? Ukipunguziwa mzigo si nafuu? Sasa wamefuta ada, ila wameleta mchango wa mwalimu wa kujitolea, mchango wa lishe, mchango wa madawati, mchango wa nyumba ya mwalimu, mchango wa choo cha watoto, mchango wa nini.
Ukijumlisha hiyo michango yote na ya mlinzi wa shule, au sio? Ukijumlisha yote hiyo utakuta kwamba wamekupunguzia 20,000 ya ada, ila wamekuletea laki na zaidi ya michango. Kwa hiyo kilichobadilika, mchango wa choo cha watoto, mchango wa nini ya mwalimu, mchango wa choo cha watoto, mchango wa nini ya ada, sasa ni nini?
Ya mwalimu, Jambo la kwanza lililobadilika ni jina. Badala
Mchango. Hayo ni mabadiliko, tusikatae. Sawa sawa. Na mabadiliko ya pili ni kwamba ada ni hela, sio? Na mchango ni hela vile vile. Sasa kilichobadilika cha pili ni kwamba hela unayotakiwa kutoa imeongezeka. Sawa sawa. Kama ulikuwa unatoa ada ya 20,000, sasa unatoa michango ya laki na ushee. Ndio nafuu ya CCM. Ndio nafuu ya CCM. Tumeharibikiwa kila mahali, au sio? Tumeharibikiwa kila mahali. Kibakwe ambako ndio kwanza nimekuja, najua mmeharibikiwa hata msiponiambia. Na nchi nzima hii tumeharibikiwa hivyo hivyo. Sawa sawa. Kuna kitu kingine hamjaniambia, lakini najua kipo. Kutoka huko nilikokuja, nilikotoka, leo nilikuwa Chitemo. Sasa kutoka Chitemo mpaka hapa nimeona nyie mnalima sana. Mnalima ufuta sana, hauna kosea? Na mahindi na mtama na mazao mengine ambayo pengine si na karanga. Sasa kuna kitu hamjaniambia. Hebu niambieni. Ukitoka na gunia la karanga au la mahindi au la mtama au la mazao mengine unayolima, utaenda kuliuza hapo vipi hapo? Nirudi nyuma. Sawa sawa. Umelima ulivyolima, sio? Unalima unahangaika mwenyewe, au unakosea? Mbegu unatafuta mwenyewe, mbolea kama inahitajika unatafuta mwenyewe, kupalilia unapalilia mwenyewe, kama ndege waharibifu wakija unahamia mwenyewe, kuvuna unahangaika mwenyewe. Ukishafikisha hatua ya kuuza wanakuachia? Huku hamna mageti yale ya barabarani? Kwa ukitoka shambani una gunia la karanga au la mahindi au la mtama, ukifika getini unawakuta watu wa halmashauri wanakwambia toa, toa. Sawa? Usipotoa hupiti. Au unakosea? Wanakupunguzia pale, wanakupunguzia mzigo wa hela. Sawa sawa. Uwe umeuza hujauza, wanapunguza. Nchi hii inanyonya wakulima kuliko nchi nyingine yoyote tunayopakana nayo. Ukienda nchi zote zinazotuzunguka Tanzania, hutakuta mageti ya ushuru wa mazao barabarani. Na nawaambieni kwa sababu nimetembea kila mahali mie. Haya mageti ni zawadi ya CCM kwa wakulima wa Tanzania. Kwa hiyo ukipita ukiwa na mazao ni ya kwao, mtayachangia. Iwe mahindi, iwe alizeti, iwe mtama, Iwe ufuta, lazima wakunyonyoe, lazima wakupunguzie. Hiyo hamjaisema au umeniambia? Lakini si wanawanyonyoeni nyie, mnafuga au sio? Ni wafugaji au sio? Ehe. Ukiwa na ng'ombe wanakusaidia kuchunga, wanakusaidia kumlinda huyo ng'ombe. Akihitaji chanjo wanakuletea chanjo bure. Akiugua wanakutibia bure. Unapompeleka mnadani inakuwaje? Inakuwaje? Twende taratibu, twende taratibu. Twende. Kwanza inabidi ufanye nini? Upate kibali cha kwamba huyu ni ng'ombe wako. Ukiwa unamchunga huko unahangaika naye, kila mtu anajua ni wa kwako. Hakuna atakaye kuuliza wewe huyu ng'ombe unayemchunga ni wa nani? Ikifika kutengeneza hela, unaambiwa thibitisha huyu ng'ombe ni wa kwako. Na hutawaambia kwamba jamani, nimemchunga tangu akiwa ndama mchanga. Unawathibitishia kwa kipande cha nani? Cha mtendaji, barua ya mtendaji, barua ya mtendaji wa kijiji ambaye hata ng'ombe mwenyewe hamfahamu. Nasema uongo? Unaenda kwa mtendaji, unamwambia naenda kuuza ng'ombe wangu, nitengenezee barua. Anakutengenezea bure. Anakuja zizini kwako kumwangalia huyo ng'ombe, wala anaandika barua, anakuambia toa, anakunyonyoa pale, au sio? Unakwenda mnadani. Ukifika mnadani au gulioni, utamuuza bure. Ukikanyaga tu eneo la mnada hivi, unaambiwa toa. Huku zinaitwaje? Kwato. Sasa Usukumani zinaitwa makanyagio. Unaambiwa toa makanyagio. Sasa jamani, makanyagio ya ng'ombe ni ya pesa, bado sijamuuza. Yaani amekanyaga mnada. Toa. Unanifahamu? Wanakunyonyoa. Akiingia kule ndani ameuzwa, unapewa hela, utapewa zote? Unaambiwa toa. Wanakunyonyoa tena. Ukimchinja unataka uuze nyama, utauza nyama bure? Toa. Kwanza anakuja bwana mifugo. Wanakuja anapiga ule muhuri wake ule. Anashikashika nyama hivi unafikiri anapima. Toa. Huyo anayenunua nyama achome mshikaki tule wapita njia kama mie, na yeye anaambiwa toa. Anayenunua nyama akapika wali mamalishe ili wapita njia wasafiri kama mie tule, na yeye anaambiwa toa. Anayeuza makongoro anaambiwa toa. Anayeuza ngozi anaambiwa toa. Nasema uongo? Ni hiyo hiyo. Kwanza ng'ombe mwenyewe akiwa zizini tu, zizini kwako, wanakuacha salama. Hakuna mchango wa ng'ombe siku hizi. Kwa hiyo kabla hata hujampeleka toa, zinalipa mpaka mwenge. Na siku hizi wanauza mpaka hereni, na ng'ombe wanavalishwa hereni. Mi huwa najua, sasa mi mtoto wa mfugaji najua ng'ombe huwa anavalishwa ile ya shingoni ile akiwa porini unasikia kere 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 kere. Wanyaturu wanaita nkienda. Kama hawa maaskari hawa wanawafanyia wao. Maafande hawa akipokea mshahara wa mwisho wa mwezi, nusu inakwenda kwenye kodi ya mapato, inakwenda kwenye uniformu, inakwenda kwenye hela ya kuzikana.
Zamani polisi walikuwa wanazikwa na serikali akifa, siku hizi wanazikana wenyewe nao wanatolewa. Walimu ni hivyo hivyo, manesi ni hivyo hivyo, kila mtu nchi hii analiwa, na wanaotutafuna ni watu wachache sana. Kuna mtu mmoja nasikia alienda mahali akasema hivi, mimi naweza kuishiwa damu, ila kuishiwa pesa hiyo kitu Mnamfahamu?
Hakuna.
Sasa kama utaratibu ndio huo wa kukunyonyoa wewe kwenye kila kitu unachofanya, alisema uongo? Alisema uongo? Kama kila ukifanya, kila unachogusa wanachukua, wataishiwa hela. Wenye kuishiwa hela ni nyie, wenye kuliwa ni nyie. Mnanifahamu? Serikali inaleta hela. Serikali kila mwaka uchao, serikali inaleta.